Kati ya misemo ambayo imeenda viral sana mitandaoni humu nchini ni msemo wa misheveve kutoka kwa chifu wa Saboti, Bwana Protas Wechuli Sifuna. Sasa leo ndani ya updates za Dabaso Sultan nimekutana na interview ya jamaa huyo wa misheveve aliyoifanya ndani ya kituo cha West FM akielezea story inayohusishwa na misheveve ilitokea wapi. Ndani ya mahojiano hayo aliyoyafanya na kituo hicho cha redio, Bwana Wechuli Sifuna alielezea kuwa story ya misheveve na saladi ilitokea katika familia ya Steven Omuze aliyekuwa amejipumzisha ndani ya nyumba wakati bibi yake akiandaa chakula. Kijana wao alikuwa ametoka kwenye mishemishe zake na kuelekea moja kwa moja hadi jikoni kwenda kuulizia mboga ambazo zilikuwa zimeandaliwa. Lakini kijana huyo hakuridhishwa na jibu alilolipata kutoka kwa mama yake kuwa mboga zilizokuwa zimeandaliwa ni misheveve wakati yeye alikuwa yuataka salad. Sasa baada ya kuambiwa hivyo na mamake kuwa amepika misheveve, alijawa na hasira na kumsukuma chini mamake, hali ambayo haikumridhisha babake. Na mzee huyo baada ya kuona kijana wake amefanya hivyo kwa mkewe, aliamua kutoka kitandani na kuenda kumtetea mke wake. Lakini kijana huyo akachukua chuma cha moto ambacho alikuwa anapikia mamake na kumpiga nacho mzee kwenye shingo hadi akazimia. Lakini cha kushangaza, kijana huyo hakuishia hapo, alielekea kwa mzee na kumtafuna vidole hadi akapoteza uhai. Du, hii ni balaa kweli kweli. Na hiyo ndio story kuhusu misheveve ya chifu wa Saboti anayeitwa Protas Wechuli Sifuna. Na hizi ni updates za Dabaso Sultan.
Mambo ya misheveve nauliza.
Misheveve na sarati.
Uliongelea wapi mwaka gani mambo ya misheveve?
Misheveve na sarati ilipatikana hapa upande ya Saboti. Shamba naitwa Chetambe Farm yenye ilikuwa ya former minister Elijah Mwangale, kama ulimkumbuka Elijah Mwangale, the former minister wa agriculture.
Ndio.
Sasa kuna mzee alikuwa hapa anaitwa Stephen Omuse. Sasa vile alikuwa kwa nyumba na mama ndio yeye anapika mboga na kijana yake naye anatokea huku. Akamuuliza, mama umepika mboga gani? Sasa vile mama alianza kumwelezea, kijana hakuridhika na babake alikuwa kwa kitanda huyo mzee Stephen.
Ndio.
Sasa na kijana akasukuma mama huko. Mzee kuona mama analemewa kuamka hawezi kufanya mwanamke wangu na niko hapa. Na huyo anachukua kiti moto ya ambayo mama alikuwa ameketia na amesukuma huko mama na kulima naye mzee kwa shingo. Ikamumanyua kabisa.
Na kijana alikuwa ameulizaje mama?
Si ilikuwa ni mambo alitaka mboga gani, ulipika mboga gani?
Ndio.
Mama akasema ni msheveve, lakini kijana alisema alitaka sarati. Akamtafuna hata ingawa mzee ameumizwa na ameangamia amesimia, kwa hiyo kumpika kijito cha kitimoto, kijana hakuridhika, akasema paka nimfuate nihakikisha.
Ndio.
Akaanza kumtafuna vidole kama omena. Hiyo sasa akamdelete.
Akampigia hesabu ya minus kwa uhai ya mzee.
Hesabu ya minus. Ni hivyo sasa.
Unasema wewe ni chifu hapa Saboti tu?
Mimi ni chifu ya Saboti. Majina yangu ni Protas Wechuli Sifuna.
Protas Wechuli Sifuna, mwami wa Saboti.